Mwananchi hapa Rwanda, kinachoendelea hivi sasa ni utekelezaji wa kile ambacho Rais wa Young Africans alikisema hapo jana na kumkabidhi mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa kazi ya kuendeleza kugawa tiketi hizi. Haji, pole na kazi ndugu yangu.
606 30. Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Utaratibu unaendelea sawa bila shaka.
Unaenda vizuri kabisa kama unavyoona hapa, viongozi wa ile misafara iliyokuja kwenye mabasi ndio wanapewa tiketi zao kwa ajili ya kwenda kuwapa wanachama waliokuja na mashabiki kuingia uwanjani.
Haji, ili swala limekuwa na tija kiasi gani? Tulikuwa tukizunguka tukisikia wananchi wakilalamika, bwana tutaingiaje uwanjani? Lakini mara baada ya rais kukupa majukumu haya, pengine maoni ya wananchi yanakujaje hapa kwako?
Unajua tukutana na idadi kubwa ya watu na ni mfumo ambao watu walikuwa hawajui, ni mfumo wa watu nje wa kigeni, wakawa na wasiwasi kwamba wanaweza wakapata tabu kwenye kupata hizo tiketi. Lakini baada ya kufanya mawasiliano, rais alituunganisha vizuri na wahusika wa mfumo hii, wameweza kutuwekea utaratibu mzuri. Kwa hiyo tiketi zote zimenunuliwa na kila mwana Yanga aliyekuja hapa kupitia ile ofa ya rais wataingia uwanjani.
Kila mwana Yanga kupitia ofa ya rais ataingia uwanjani.
Ataingia uwanjani.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie utekelezaji mwema wa jambo hili.
Asante sana.
Lakini pia nazungumza na msemaji Ali Kamwe ambaye pia yupo hapa mara baada ya Haji Mfikirwa kuendelea na utaratibu, na amesema kwamba kila mwana Yanga aliyekopo hapa kwa ofa ya rais ataingia uwanjani. Ha Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Pole na majukumu ndugu yangu.
Asante asante bwana.
Wananchi wamepokeaje hili? Tulikuwa tukisikia kidogo walikuwa wakizungumza ugumu wa maisha ya huku, ukali wa gharama za huku, lakini pengine tunaona tabasamu limeanza kuja mara baada ya rais kuzungumza kuhusu ofa yake ya watu kuingia uwanjani kwa pesa yake.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Kigali Rwanda kuisupport timu yao. Watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka Mtwara, kutoka Kahama, Bukoba, Mwanza, sehemu tofauti tofauti. Kote huko wametumia gharama za usafiri kuja hapa. Kwa mfano Dar es Salaam kufika hapa 150,000 ndio uweze kufika hapa kwa mujibu wa taratibu ambao uliandaliwa. Lakini pia tukumbuke hapa Kigali ni miongoni mwa mji wa gharama kwelikweli. Maisha hapa ni expensive. Kwa hiyo mwana Yanga ambaye ametoka Dar es Salaam kuja hapa alikuwa amejiandaa kutumia sio chini ya 300,000 mpaka 400,000.